صدق الله العلي العظيم وصدق رسوله النبي الوفي الكريم، ونحن على ذلك من الشاهدين والشاكرين. صدق ربنا ذو الجلال والإكرام. اللهم انفعنا بالقرآن وعمنا بالغفران واجمعنا على الإيمان ووفقنا للإحسان. اللهم اجعله نورا وإماما وهدى ورحمة. اللهم اجعل القرآن العظيم ربيع قلوبنا وجلاء همومنا وغمومنا وكاشف كربنا وأحزاننا وكفارة لسيئاتنا وزيادة في أعمالنا وأعمارنا وبركة في أرزاقنا وسعة في أخلاقنا. ونور اللهم به بصائرنا وأبصارنا، وذكرنا منه ما نسينا وعلمنا ما جهلنا، فهمنا منه ما قرأنا، وارزقنا تلاوته آناء الليل وأطراف النهار أبدا ما أبقيتنا، واستعملنا به سرا وعلانية برحمتك يا أرحم الراحمين. أما بعد، سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الخبير. الحمد لله والثناء لله والصلاة والسلام على سيدنا رسول الله صلى الله عليه وسلم. الحمد لله يا أحباب في الله. Baada ya kumhimidi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma na amani kipenzi chake na kipenzi chetu Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, ni neema kubwa ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwamba tumekutana tena baada ya muda mrefu, na wangapi toka wakati huyo mpaka sasa ambao wametangulia mbele ya haki, ambao una uhai una uzima. Ni neema kubwa ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na tuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala kutukusanya hapa duniani, tukusanye pamoja na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam fil firdaus al-a'la insha Allah. Aya leo darasa ya Sheikh Mahsan insha Allah tutaanza na aya ya 49 ya sura Az-Zumar. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kumweleza mwanadamu, na alafu tutaangalia hasa darasa yetu insha Allah Ta'ala kuangalia rahma za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa wanadamu na hasa kwa wale wanayomuasi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala rahma zake ni nyingi sana, jina lake ni Ar-Rahmanur Rahim, na rahma zake hasa kwa wale wanayomuasi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, akisema msikate tamaa na rahma zangu. Allah Subhanahu wa Ta'ala kwenye sura Az-Zumar aya ya 49 kumweleza huyu mwanadamu ni ajabu sana, anasema fa idha massa al-insana dhurrun da'ana. Pindi mwanadamu kama huyu akipatikana na matatizo, shida zimembana, amepata tabu, daana, hutuomba sisi, ukimbia kwetu, unyenyekea. Na utaona ni kweli leo mtu uko kwenye jahazi wewe, maji hali ni mbaya, jahazi laruka, utaleta tauba, ya Allah, ya Allah, nikipata salama mimi, ya Allah, ya Allah. Jahazi taabani, wewe kama lazama, ya Allah, naomba ya Allah, ya utaomba, utaomba. Umepatikana na matatizo, shida kidogo, Masha Allah, naona mtu ambaye alikuwa hata haingii msikitini, ana matatizo yake, shida zake, ameambiwa ni mgonjwa ama nini, Masha Allah, msikitini yuko, tasbihi, kila kitu. Mwenyezi Mungu amweleza mtu sampuli kama hii kwamba huyu mwanadamu, na mara ngapi na ajabu, anasema thumma idha khawwalnahu ni'matan minna, alafu tukimbadilishia Mola Subhanahu wa Ta'ala, tunapompa neema, tunapombadilishia zile stress, shida, matatizo anayoyapata pale. Na utaona ni ajabu, mwanadamu pale pale husahau haraka zile neema za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwenye Safari ndege tuko mara ikapata turbulence, yatetemeka ajabu, utafikiri kama yanguka. Anaambiwa kila mmoja vaa mkanda wako vizuri, na yatetemeka, kila mmoja la ilaha illa Allah, ya Allah, ya Allah, kila mmoja. Wengine baada ya kupata salama hivyo, ilipotulia akasema, "Give me little bit of whiskey to calm myself down, nipe na mimi ile alcohol kidogo nijitulize." Subhanallah, hapo wewe shida zote, matatizo yote na kila kitu. Ndio ajabu ya huu mwanadamu husahau haraka. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kupigia mfano hawa kaumu ya Nabiyullahi Musa walipopata matatizo na kufukuzwa na jeshi ya Firauni, watu takriban 70,000 kutaka kuwaua, wakifika baharini kuangalia huku na huku, hakuna pa kukimbia, na maadui wako na masilaha nyuma yetu, akasema inna lamudrakun, hawa hapa sisi tumeshapatikana, hatuna njia tena ya kuhepa. Nabiyullahi Musa na yaqin na thabat kwamba nusra ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, akamwambia kalla, si hivyo, inna ma'iya rabbi sayahdin, na Mola wangu Subhanahu wa Ta'ala atanitolea njia. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwenye matatizo hayo yote, shida hizo zote, akawatolea kuwapasulia bahari wapate salama. Bahari yote hivyo, aambiwe tu Nabiyullahi Musa, piga na fimbo yako, Mwenyezi Mungu akaifungua bahari, wakapita watu wa Nabiyullahi Musa. Hawa watu wa Firauni wakaingia na Firauni mwenyewe aliyodai kwamba ana rabbukumul a'la, huyo Mola mnaomsikia ndio mimi. Alifika mpaka hapo. Alafu walipomaliza tu kwamba wameona wenzao hapa wamemalizwa, wao wamepata salama, wakaanza kutaka kufuru tena. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwenye Suratul A'raf aya 138 anasema wajawazna bibani Israila al-bahra, tuwavukisha tukawafungulia wakapata salama, wakavuka hawa Banu Israil. Faatau ala qaumin yaakufuna ala asnamin lahum, akawa wamekuja upande wa pili, walipopata salama wakaona watu wanaabudia masanamu. Sasa qalu ya Musa ij'al lana ilahan kama lahum aliha, tufanyie na sisi Mungu sanamu tumwabudu. Wamepata tu salama hivi sasa tu kupita kutadabbar, huyu mwanadamu yuwasahau haraka, akasema qalu ya Musa ij'al lana ilahan kama lahum aliha qala innakum qaumun tajhalun, nyinyi ni watu mnafanya jahili, manake mnakufuria neema za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sasa hivi tu ameyapa salama, mmepita salama, tayari mwataka kukufuria neema za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sasa ndio anaeleza kwenye aya kama hii Mwenyezi Mungu, fa idha massa al-insana dhurr, huyu mwanadamu akipatikana na madhara, akipatikana na shida, patikana na matatizo, daani, kimbia, utaona mashallah ana matatizo mpaka tahajjud hawachi, atakuja msikitini, aswali swala za jamaa, afanye atoe, afanye kila kitu. Thumma idha khawwalnahu ni'matan, kisha baada ya hapo tunapombadilishia, tukamwondolea yale matatizo na shida zote, tukampa neema. Sasa qala innama utituhu ala ilmi, nimepewa mimi kwa ilmu yangu na ujuzi wangu. Si hapo anamsahau kwamba Mungu alikuwa akimwomba Mungu subhanahu jalla jalaluhu, nimepewa kama Karun alipodai kwamba haya mali mnayoyaona nimepewa kwa ujuzi wangu, kwa nguvu zangu na akili zangu. Angekuwa ni akili na ujuzi, wale maprofesa wanaofundisha watu business, kufanya biashara na nini kila kitu, wanalipwa mshahara. Anamfundisha mwanafunzi Anaondoka akienda kaanzisha biashara akawa bilionea na ana miaka 30 tu. Yeye yuko kule anafanya kazi miaka 30. Ingekuwa ni akili yomshinda kwa mara 100. Lakini mwenye kupa watu ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Utaona mtu hata hakusoma, hata hana degree, hata hana lowest level ya education, lakini Mwenyezi Mungu akitaka anamkundulia, akimpa. Na kuna mwingine ana elimu afike atakapofika, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni yake. Qul illahumma malikal mulk tu'ti al-mulka man tasha, unampa unamtaka, wa tanzi'u al-mulka mimman tasha, unampokonya wala humpi unamtaka. Sasa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akasema mwanadamu kama huyu ambao anakimbia, anamuomba Mwenyezi Mungu, anamnyenyekea, anamlilia, ya Allah, ya Allah, ukanitatulia hizi shida mimi, ya Allah nitafanya hivi na hivi. Mara moja tu akipata salama huregea vile vile zile zile maskani. Ukipata maradhi uko hospitali, watetemeka, wa nini, ya Allah basi, ya Allah, ya Allah, ya Allah, utamlilia Mwenyezi Mungu. Sasa tukishambadilishia tukamrejeshea ile afya yake, basi innama utituhu ala ilmin bal hiya fitnatun. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema kule kupewa, kule kukunduliwa, kupewa yale mali na nini ni mtihani kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, si kwamba na akili zako ni nini. Kule Mwenyezi Mungu mara nyingine kutokupa ni neema kubwa. Wangapi waliopewa? Karun alipewa akakunduliwa, akafanywa tajiri kubwa, imekuwa sababu ya kukufuru. Zile neema, kuzikufuria neema za Mwenyezi Mungu ni sababu ya zile yale mali yaliyopewa. Sasa mara nyingine Mwenyezi Mungu ikiwa hakupi ni neema kwako, mara nyingine amekupa ni mtihani. Si kwamba yule anayopewa anapendwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Firauni alipewa akafanywa mfalme na nini, mwisho aliangamizwa Firauni. Lakini mali yale yale Nabiyullahi Suleiman alipewa akafanywa tajiri, akawa mfalme, akawa mchumi, si mali. Sasa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yale mali utakavyotumia. Sasa akasema walakinna aktharahum la ya'lamuna, wengi hawajui kwamba ni mtihani, unapewa unaangaliwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwenye Suratul Fajr Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema amma al-insan idha mabtalahu rabbuhu fa akramahu wa na'ama. Huyu mwanadamu Mwenyezi Mungu akampa, akamfungulia, akajiona mali anayo kila kitu, akramahu wa na'ama fayaqulu rabbi akraman, Mwenyezi Mungu mimi amenipenda, Mwenyezi Mungu amenikirimu mimi. Wa amma idha mabtalahu faqadara alayhi rizqahu, akamtia kwenye dhiki, akampunguzia, fayaqulu rabbi ahana, anaona ni kama amechukiwa yule mwenye mali, mwenye kupata na ndiyo kupendwa. Na sio hivyo. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa Habibu Rahman, kipenzi cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Alipewa option majabali abadilishiwe dhahabu, sema sina haja nayo kabisa. Akilala ameonekana na Sayyidina Umar amelala juu ya godoro ya manyasi kabisa, Mtume sallallahu alaihi wasallam, mpaka akiamka maalama kwenye mwili wake sallallahu alaihi wasallam, mpaka Sayyidina Umar sema amelia, Rasulullah, wafalme wengine walala kwenye vitanda za ajabu na wewe hali yako ni hii. Kaambia, ala tarda an yakuna lahum ad-dunya wa lana al-akhirah. Je, uridhiki wewe Umar wakawa na siku mbili tatu hizi takataka za dunia hizi na sisi tukapata za milele za akhira? Ilikuwa hababaishi sallallahu alaihi wasallam, si kwamba amechukiwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, bali unaambiwa mitihani aliyoyapitia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ukiwa na matatizo yoyote, fungua tu sera yake, msome Mtume sallallahu alaihi wasallam, utaona mepesi kabisa. Mtume sallallahu alaihi wasallam ambia miezi miwili nyumbani kwake hata moto wa kupikiwa kuwashwa, kwa ajili kumekosekana cha kupika. Wewe jiangalie, ukipata matatizo walia na shida na matatizo, maisha magumu, hichi Miezi miwili, wewe siku mbili umepita, siku mbili umekosa chakula. Masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam walipata mitihani na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tena aya kwenye suratu Yunus aya 12 kama hili anasema, wa idha massa al-insana dhurru da'ana, huyu mwanadamu akipatikana na matatizo, shida, madhara, daana lijambihi, ikiwa yuko kwa ubavuni kwake, ikiwa maana yake amelala, ataomba madua, au qa'idan, ameketi atashika Qur'an. Mara utamwona mtu hata asome hata usiku Qur'an yosoma na nini, au qa'ida au qa'iman, amesimama yutembea na tasbih, waomba na nini. Falamma kashafna anhu dhurrahu, mara moja tukishamtatulia yale matatizo yake na shida zake tukamwondolea, marra kaan lam yad'una ila dhurrin massahu, anakwenda ni kama si yeye tena ambaye alikuwa na matatizo akituomba. Huyo mwanadamu anajifanya kama haelewi, si yeye yule alikuwa akilia akinyenyekea, nipe Allah, ya Allah, ashakupa, nipe afya Allah, nikipata maumivu haya Allah, ya Allah, ya Allah, ulilia. Akishakupa afya ile ile utakwenda kumuasia Mwenyezi Mungu, macho yale yale utakwenda kuangalia machafu, miguu yale yale atakupeleka pabaya, tumbo lile lile utalitia ya haramu. Wasahau kabisa kwamba juzi ulikuwa ukilia ukimwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Asema kadhalika zuyina lilmusrifina ma kanu ya'malun. Alafu Mola Subhanahu wa Ta'ala anasema qad qalaha alladhina min qablihim, haya maneno kama haya, innama utitu ala ilmin, asema waliosema kuna wengine, innama utituhu ala ilmi, nimepewa haya. Karuni pia yale mali alisema nimepewa kwa ujuzi wangu. Hasa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala mweleza Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba hawa wanayosema hivi, hawa makafiri ya Maka, kuna waliotangulia mbele yao wakasema maneno kama haya na tukawaangamiza, na wao wakiendelea njia kama hili, na wao pia watapita njia ile ile. Hasa akasema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, qad qalaha alladhina min qablihim fama aghna anhum ma kanu yaksibun, mali yao, watoto wao, adhabu ya Mwenyezi Mungu ikija ni kama yule siku ya Kiyama ataje, ma aghna anni maliya, mali yangu uliyodhani kwamba Abu Lahab alipoambiwa kwamba wewe utaangamizwa, utatia motoni na ni zote, asema mimi nitatumia watoto wangu na mali yangu ndio yatanisaidia. Tabbat yada abi lahab wa tab ma aghna anhu maluhu wa ma kasab. Mwenyezi Mungu mali yake hayakuweza kumsaidia wala watoto wake. Manake mwanadamu ona, nikiwa nimeingia kwenye dhiki, shida na matatizo, tahongana kidogo hapa na hapa, tatumia pesa zangu, nitatoka. Niko kwenye matatizo, nimefungwa na nani, watoto wangu watakimbia hapa na hapa, mkubwa fulani fulani, nitatoka. Lakini kwa Mwenyezi Mungu hakuna njia ya kutoka, hakuna njia kwamba yule malaika aweza kumhonga ukapata salama, hakuna siku hizo pesa. Sasa anasema ma aghna anni mali halaka anni sultani, ule ufalme wangu, ule ukubwa wangu, ule nilikuwa nikijiona kuna kama mimi, ndio imekuwa sababu ya kuangamia kwangu. Sasa akasema qad qala alladhina min qabli fama aghna anhum, hayakuweza kuwalinda kwenye adhabu ya Mwenyezi Mungu ilipokuja, wale waliangamizwa, haikuweza kuwalinda makanu yaksibun, mali yao, watoto wao, zote. Adhabu ya Mwenyezi Mungu ikija, khalas, hakuna chochote wala yoyote ataweza kukusema. Mwenyezi Mungu akitaka kumaliza, subhanallah, angalia tu Indonesia miaka kadhaa iliyopita, watu 100,000 na almost 50,000 kwa madakika kidogo, Mwenyezi Mungu akatumia bahari hili ambao unakwenda unaoga wastarehe vizuri kila kitu, bahari ile ile Ikabadilishwa ikawa ni tsunami imeingia pup, ikamaliza kila kitu. Wale wale watu wengine wamepata salama, wamenini kila kitu, wakishamaliza wanakwenda wanafungua baa. Watu wa leo, subhanallah, umepata salama zote na kila kitu na bado, alafu Mwenyezi Mungu akishakupa salama na wenzako umeona amekufa, ameangamizwa kila kitu, utarudi pale pale na machafu yako. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema fa asabahum sayyi'atu ma kasabu, yaliwapata hao wenye kusema hivyo. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, sayyi'atu ma kasabu, adhabu kwa zile amali zao mbaya, wakaletewa punishment na adhabu hapa hapa duniani. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, walladhina dhalamu anfusahum, na wale makafiri hawa, min haulai, hawa makafiri hawa watu wa Maka hawa wafuasi wako wanaambiwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, na wao wanaosema kwamba tutatumia mali yetu, tutatumia nguvu zetu, tutatumia zote hizi, hawawezi kumshinda Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Akitaka mara moja, manake watahadhari sana, adhabu ya Mwenyezi Mungu ikishuka hakuna njia ya kuhepa. Mola Subhanahu wa Ta'ala kwa aya inayofuatia anasema awalam ya'lamu, kwani wao hawakujua, anna Allaha yabsutu rizqa liman yasha'u wa yaqdir. Mwenyezi Mungu ni Mwenyezi Mungu, si akili zako wala nguvu zako wala nimepiga plani fulani mimi nikapiga. Wengine kuambia self made billionaire, nimejifanya mimi kwa maana njia zangu, na tena hukuonyesha, hukufanyia, na wewe fanya hivi na hivi na hivi na hivi, utakuwa hakuna mpaka atake yeye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala upitie njia zote hizo, hata akupe nusu ya yale mali. Ikiwa Mwenyezi Mungu hataki, hata kitu. Sasa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema awalam ya'lam, hao wenye kudai kujiona kwamba tutajilinda na adhabu Mwenyezi Mungu, tumepewa sisi mali haya kwa nguvu zetu, kwa akili zetu. Awalam ya'lamu, je, hawa kwani wao hawakujua anna Allah, kwamba ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yabsutu rizqa liman yasha, anayemkundulia amtakaye. Sasa ikiwa una dhiki, una shida, una matatizo, muombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, muombe yeye akukundulie, muombe yeye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akufungulie. Dua, kimbilie Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndio shair anasema la tasalanna bunayya adama hajatan wasali alladhi abwabuhu la tuhjabu. Usimuombe kumkimbilia mwanadamu haja zako zote. Masahaba walijifundishwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam, wamefundishwa kwamba mambo yao hata madogo sana wakimbilie kwenye sala. Ambaye Mtume sallallahu alaihi wasallam kwenye haja zake zote, akiwa na haja yoyote akikimbia akiswali rakaa mbili sallallahu alaihi wasallam. Hasa wasali alladhi abwabuhu la tuhjabu, ikiwa una haja zako kimbilie yule ambao milango yake hayafungwi, hayafungwi, yako mawazi, milango yako miwazi saa zote. Allahu yaghdab in tarakta suala, Mwenyezi Mungu hukasirika wewe ukiwacha kumwomba, hukasirika. Wa bunayya adama hina yusalu yaghdab, na mwanadamu kila akiombwa akiombwa mwisho waja kumtukana. Basi kazi yako kuomba tu wewe, nenda kafanye kazi bwana, si nimekupa tu jana. Mwenyezi Mungu akwambie nimekupa jana na leo, mbona asubuhi, saa ya asubuhi umeniomba, adhuhuri mbona niomba tena, alasiri waniomba, magharibi, isha, mbona amka na usiku watu wamelala bado waomba wewe? Yafurahi jalla jalalu, na kila ukimwomba ni promise yake, ud'uni astajib lakum, niombeni niwape. Sasa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, tukiwa na shida zetu, matatizo yetu, kwenye watoto wetu, kwenye biashara zetu, kwenye wake zetu, tumuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Inna Allah.
Yabsutu rizqa liman yasha, humkundulia riziki. Si tu pesa peke yake. Mwenyezi Mungu kuruzuku akili ni neema. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kukuruzuku afya ni neema ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Muombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Anasema wayaqdiru, kuna wengine Mwenyezi Mungu huwabania, huwatia kwenye dhiki, si kwamba yakuchukia. Jalla jalalu, ni mtihani. Ndio Mtume sallallahu alaihi wasallam aliomba, mwimbi, ewe Allah, nipe siku moja nipate, siku moja nikose, nikipata nikushukuru, siku ya pili sina nikimbie kwako. Si mtu anaye mali yamemjaa, kwambia haya mali yatanitosha mimi na watoto wangu na wajukuu wangu na vitukuu zangu. Ni kama yale mali umeamiliki ni yako kabisa, na Mwenyezi Mungu akitaka mara moja tu, toka tu kidogo, shida kidogo, matatizo kidogo, mara mali yote yamekwenda, umefilisi. Yule aliyokuwa tajiri ambaye ajiona ni bilionea yeye, hakuna nini, kufilisika kidogo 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 kidogo, mpaka akawa kama yule jamaa moja. Kuna moja alimbishia wakati ya lunch, akambishia, nisaidie na mimi chakula kidogo, sina chakula. Ada yenu mara nyingi wamfukuza, si wakati wa kuombaomba saizi, si wakati wa kusumbua watu saizi, toka toka toka. Akamfukuza, akaenda zake. Ni ada maskini, hakudai, atakwenda zake, alikwenda zake. Hasa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wa tilka al-ayyamu nudawiluha baina an-nas. Hii ni dunia, usifanye mchezo, ni kama saa ya zunguka. Tajiri leo ni wewe, kesho huyo unaomwona ni maskini, Mwenyezi Mungu aweza kumuinua. Mara ghafla jiona yeye tajiri mkubwa, akamfukuza yule, akaenda zake. Baada muda akaanza kufilisika polepole, kufilisika, akafilisika, magari, majumba, manini yote akafilisika, yameisha, mpaka yule mke wake na watoto hana njia ya kuwalipia renti, hana njia ya kuwalisha, wakamkimbia. Sasa ikabidi atoke tena, hana nyumba, akaanza kulala barabarani, akawa ni maskini. Yule yule aliyomfukuza Mwenyezi Mungu akamkundulia, kazi zake zikafunguka funguka, akaanzisha kitu kidogo, Mwenyezi Mungu akamtilia baraka mpaka akatajirika, akaoa. Hasa alipooa, siku yuko saa kama zile zile, kuna mtu yabisha mlango kutaka chakula. Kaambia, karibu ndugu yangu, tulikuwa na shida sisi, najua hizi shida mimi nimepitia hizi stress mimi za njaa na nini, nazijua sana. Karibu ndugu yangu, keti na mimi kula. Alhamdulillah, amekula vizuri. Baada ya kula, akaona mke wake yualia, akamwambia, kwa nini mbona walia? Na ni riziki, kila mmoja huja na riziki zake, anaotoa riziki ni Mwenyezi Mungu, mbona walia? Akamwambia, silii kwamba wewe umempa huyu maskini chakula. Huyu alikuwa mutakabbir, huyu alikuwa ni mume wangu huyu. Siku ulikuja wewe hapa kuomba akakufukuza. Leo kwamba Mwenyezi Mungu ameigeuza dunia, ulikuja hapa wewe, ile nafasi ya utajiri alikuweka wewe, na yeye akaondolewa akarejeshwa kwenye umaskini. Sasa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amtakaye humpa na amtakaye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala humpokonya, lakini anasema inna fi dhalika la ayatin liqaumin yu'minun. Hizi zote ni ayati za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa wale wanaomwamini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sasa hili ndiyo aya nilikuwa nataka, aya ya 5. Rahmatullahi, Rahma za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala al-usat, kwa wale wanaomuasi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ala al-usat au maasi, watu wanaofanya maasi, wanaoasi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kuna hii aya, Masha Allah, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, utaona kwamba rahma zake ni nyingi sana. Lau wewe ukawa wa muasi, umetumia.
Haya macho ambayo ni neema zake, ukaenda ukayatumia vibaya akakupokonya. Wangapi tungekuwa tuna macho leo? Ingekuwa hatuna macho. Haya miguu, lau ukawa wewe waenda kumuasi Mwenyezi Mungu ukakosa tena miguu, ukienda ukayatumia vibaya akupokonya yale miguu, tungekuwa sote hatuna miguu. Mikono haya, ungedara kitu cha haramu ukatumia kwa njia haramu, ukose tena usiweze kufanya kazi. Lakini rahma zake kwa wale wanayomaasi. Aya kama hili anaambiwa Mtume sallallahu alayhi wasallam, qul, ewe Muhammad, waambie hawa waja wangu, mimi mlezi wao, mimi mola wao, ya ibadi alladhina asrafu ala anfusihim, enyi waja wangu. Na kukuita hivi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni kwa mapenzi. Manake utaona subhana alladhi asra bi'abdihi laylan min almasjid alharam ila almasjid alaqsa. Kipenzi chake Mtume sallallahu alaihi wasallam alimuita mja wake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sasa hapa anasema qul, ewe Mtume, ewe Muhammad, waambie hawa waja wangu, ya ibadi alladhina asrafu ala anfusihim. Hakusema enyi waumini na nini, enyi waja wangu muliovuka mipaka kwa kuniasi. La taqnatu min rahmatillah, musikate tamaa na rahma ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Neema kubwa sana za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwamba anasema inna Allaha yaghfiru dhunuba jamia. Usishtuliwe na shetani kwamba wewe una madhambi, madhambi yako ni makubwa, wewe husamehewi. Wewe utapata mtu mara nyingine, mimi anakuja anamwambia shekhe, bana, mimi najiona bado naibaiba, ni swali si swali, najiona bado na matatizo kidogo, huiba huku na huku, mimi naona bado niko kwenye machafu, nafanya fanya maasi, naona mpaka ninyoroke ndio mimi naona haya ni swali. Sasa ni swali niendelee na machafu yangu ama si swali ningoje mpaka ninyoroke? Swali ndugu yangu, inna salata tanha anil fahshai wal munkar. Pole pole ni dawa. Wewe ukiwa na infection, nitumie dawa situmie, tumia, wewe utaendelea kuwa mgonjwa, lakini tumia pole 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 pole. Utaambiwa hii antibiotic itachukua siku 7. Kwa nini sichukue masaa 7? Pole pole tu, utaambia pole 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 pole, tumia dawa, lakini maradhi bado unayo. Na wewe vile vile maradhi unayo, endelea ndugu yangu, kimbilie Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Pole pole Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, mara utapata zile rahma zake, atakuongoza jalla jalalu. Ndio moja waambiwa aliingia msikitini salatu dhuhur, akasali rakaa moja, huyo yatoka. Huyo akamwambia nini tena, kutoka lini salatu dhuhuri sali rakaa moja? Akamwambia wewe niwache mimi, nimeingia msikitini, nimeanza pole pole. Mwangalie yule ambaye amekataa kuingia msikitini. Mi leo nitaanza na moja, kesho mbili, kesho nitasikia maneno mazuri inshallah, kesho siwachi sala yangu. Wewe endelea ndugu yangu, pole pole inshallah taala. La taqnatu min rahmatillah. Mola subhanahu wa ta'ala yuambia Mtume sallallahu alaihi wasallam atuambie musikate tamaa na rahma ya Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala. Inna Allaha yaghfiru dhunuba jamia, Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala ana uwezo na husamehe madhambi yote. Ndio yule aliyomkatisha tamaa moja alioua watu 99. Ndugu yangu, sikate tamaa, pengine hata paka hujaua wewe. Huyu ameua watu 99 akaja kwa mtu ambaye ni abid. Vipi mimi Mwenyezi Mungu atanisamehe? Kule kutaka kusamehewa ni rahma kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, amemtia kwenye moyo wake. Kule wewe kutaka kutubia sasa si uwezo wako. Wangapi waendelea wakiendelea mpaka ufa vile vile.
Wangapi huku wanalewa, wanalewa na wafa, wengine wanazini wanafa na wafa. Sasa pale unapopata taufiki ya kutubia ni neema kubwa za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sasa anasema qul ya ibadi alladhina asrafu ala, mmevuka mipaka. Mola amekupa macho ukayatumia kwa njia za haramu, amekupa miguu, wenzako watamani kusimama siku moja, wewe waenda kwa njia za haramu. Amekupa mikono wayatumia kwa njia za haramu, macho haya waenda huku na huku, ulimi, kuna mwenzako amezaliwa ni bubu hazungumzi, wewe watumia kunyang'anya watu urongo na nini kila kitu. Lakini nakwambia nilokuumba ni mimi, la taqnatu min rahmatillah, usikate tamaa. Aliyokupeleka ndugu yangu kufanya machafu hayo yote ni shetani. Mola yuko tayari jalla jalaluhu akupokee. Inna Allaha yaghfiru dhunuba jamia innahu huwal ghafurur rahim, mwenye kusamehe madhambi ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sasa ya ahbabu fillah, ni neema kubwa sana kwa mja ambapo anarejea kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Umekosa neema kubwa, umepewa raba wewe. Ni kama mwalimu akwambia wewe usije kwenye klasi na kitabu kina maandishi mabaya. Kama kuna umekosea, futa hii hapa raba, usiniletee na makosa makosa. Sasa ikiwa wewe ile raba ukuitumia, umekwenda ukafeli, ni wewe. Ndio siku ya Kiyama Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema faman wajada khairan falyahmadillah, umepata khairi, neema, umefaulu kila kitu, shukuru Mola Subhanahu wa Ta'ala. Waman wajada ghaira dhalika, umepata machafu mabaya, na njia zote umefunguliwa za kusamehewa na hukusamehewa, fala talumanna illa nafsak, usimlaumu yoyote, jilaumu nafsi yako. Sasa neema kubwa za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na tena anasema inna Allah innahu huwal ghafurur rahim, mwenye kusamehe ni Mwenyezi Mungu. Leo sisi dini zingine utakwenda wewe ati mtu keti, mimi nitakusamehe madhambi yako yote hivi na hivi, toa pesa fulani, toa pesa fulani, mimi nitakusamehe madhambi yako. Ndiye moja akaenda akaambia, mimi nataka kusamehewa madhambi yangu. Akaambia toa elfu kadhaa. Akaambia lakini mimi sharti yangu ni moja, nataka kusamehewa yaliyopita na yatakayokuja. Si hayo tu yaliyopita na yatakayokuja. Ni kama Mtume sallallahu alaihi wasallam, liyaghfira laka Allahu ma taqaddama min dhanbika wa ma ta'akhkhara, na yatakayokuja pia nataka kusamehewa. Kaambia lazima pia uongeze pesa, nitakusamehe madhambi yaliyopita na ya future pia, future sins mimi nitakusamehe. Akaenda akaambia ni ngapi? Kadhaa hizi hapa, pa pa pa, nisamehe madhambi yako. Weka mkono, nimekusamehe madhambi yako yote uliyoyafanya, ya mbele uliyotanguliza na yatakayokuja yote. Sawa, amejua sasa amesamehewa bwana mkubwa. Akamwangalia pale, akakaa, akawa kila mmoja yuaja yuwasamehe, yuwalipa, yuwasamehe madhambi. Ashakuwa Mungu yeye, yuwasamehe. Na hapa Mwenyezi Mungu anasema innahu, yeye peke yake mwenye huwa al-ghafur rahim, mwenye kusamehe ni Mwenyezi Mungu. Sasa polepole imefika usiku, zile pesa alizopata pata hapo zote alificha kwenye ofisi yake, akaenda zote akaziraba, akaziiba zote. Sasa asubuhi bwana mkubwa amekwenda kutoa pesa zote hakuna. Kaangalia angalia ma CCTV akamwona ni huyu bwana, ni huyu ndiye huyu. Pigia simu, njoo njoo mara moja, muhimu nakutaka. Huyu akaja, kuna nini? Akamwitia polisi, akamwambia huyu mwizi huyu ameiba na kila kitu. Akamwambia si wewe, lakini madhambi yangu umenisamehe yaliyopita na yatakayokuja. Sasa mimi sina madhambi mimi. Sasa basi kama hukunisamehe wewe ni mrongo. Mrongo ni wewe, maanake pesa zangu umechukua. Umesema dhambi yoyote itakayokuja mimi nishakusamehe. Innahu huwa al-ghafurur rahim, mwenye kusamehe ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tunazungumza Aya muhimu sana inayokupa hope kwenye Qur'ani tukufu aliposema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, qul ya ibadiya alladhina asrafu ala anfusihim la taqnatu min rahmatillah, musikate tamaa na rahma Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, inna Allaha yaghfiru dhunuba jami'a, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala husamehe madhambi yote isipokuwa shirki. Inna Allaha la yaghfiru an yushraka bihi wa yaghfiru ma duna dhalika liman yasha. Madhambi sampuli yote Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala husamehe isipokuwa shirki. Yule aliyeua watu 99 alipokwenda kwa yule alimkatisha tamaa, ni abid, si mtu mwenye ilmu. Hakuna mtu anaweza kumkatisha mtu tamaa. Milango ya toba ni miwazi mpaka yafungwe ama mpaka roho yako ifike hapo, ndiyo sasa toba yako itakabaliwa. Lakini alikwenda kwa mwenye ilmu akamwambia, mimi nimeua watu kadhaa 99, nayo tauba? Akamwambia naam, milango Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni wazi, tubia. Lakini akamwambia sasa wewe ni utoke hapa kwenye machafu, ufanye hijra, ugure, nenda mahali fulani kuna watu wazuri, changanyika na watu wazuri. Ndio sasa akaanza safari yake, kufika katikati ya njia akafa. Kufa, hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam inasema malaika wakaanza kumtaka wa motoni kutaka kumpeleka motoni, wa peponi kutaka kumpeleka peponi. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akasema, niacheni mimi niamue, mwangalieni, mpimieni hapa alipotoka yuaenda kuja pazuri, na hapa sasa angalieni ni ipi nyingi. Ikiwa hapa pabaya ni 50% na kule ni 50, yuko katikati. Ikiwa ni kule kuzuri ndio sasa 51 amekwenda kule, ndio nini, mpeleke peponi. Ikiwa bado tu ameanza tu hiyo safari yake, mpeleke motoni. Akapatikana huko katikati kabisa, hayuko kule nyingi wala hapa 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 kidogo, ambiwa kifua chake kidogo kuko kwenye kuzuri. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akamsamehe madhambi yake na akampa pepo yake. Hasa ya ahbabu fillah, la muhimu kujua ni mtu asi, ni mtu aliyokosa akafanya yote aliyofanya, yuwahitaji rahma za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Usimkatishe tamaa na rahma ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam, hadithi iliyopokewa na Sayyidatuna Aisha radhiyallahu anha wardaha, anasema fa innahu la yadkhulu aljannata la yudkhil aljannata ahadan amaluhu, hakuna yoyote atakwenda peponi, haimuingizi peponi yoyote amali yake. Mtume sallallahu alaihi wasallam akaulizwa, wala anta, hata wewe ya Rasulullah amali yako haikupeleki peponi? Akasema wala ana, hata mimi, illa an yataghammadani Allahu minhu birahmati, mpaka na mimi Mwenyezi Mungu anifinike kwa rahma zake. Pepo huingiwa kwa rahma ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, si amali. Sasa huyu usimkatishe mtu na rahma ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini pepo daraja peponi kuingia ni kwa rahma, lakini level zake ni kwa amali yako. Yule alikuwa akisoma Qur'ani kama kina Imamu Shafi'i waambiwa Ramadhani kila siku anamaliza mara mbili, yuakhiti mara moja mchana na mara moja usiku. Akishamaliza Ramadhani amemaliza mara 60. Sasa yule na mwenye kumaliza mara mbili atakuwa sawa sawa? Hawezi kuwa sawa sawa. Alikuwa mchana mzima yeye enda mbio kusoma Qur'ani, usiku mzima halali yasoma Qur'ani. Sasa daraja ndio utaona kwenye suratu Sajda Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala sema fala ta'lamu nafsun ma ukhfiya lahum min qurrati a'yunin jazaan bima kanu ya'malun, ni malipo kwa yale waliokuwa wakifanya, ndio watapewa pepo ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kadri ya ile amali uliyokifanya ndio daraja. Iqra wartaqi, soma panda, soma panda kwa ile amali uliyokuwa Kifanya. Ayuha alahbabu fillah, Allah subhanahu wa ta'ala kuonyesha rahma zake nyingi kwa waja wanaomuasi, akasema ya ibna Adam, ewe mwana wa Adam, innaka ma da'awtani wa rajautani ghafartu laka ma kana fika wala ubali. Wewe utaniomba ukawa umeninyenyekea mimi, ukaniomba msamaha, ya Allah, nimekosa, madhambi yako yawe kiasi gani, ghafartu lak, nitakusamehe, wala ubali, wala sijali yoyote. Manake hapa duniani utakuja wewe ni polisi, mtu amekuja akakuhonga na nini, wataka kumtoa, mkubwa amekuja, hakuna kutoa, huwezi. Basi wewe ama imetoka nini? Amri kutoka juu, msimtoe huyo, huwezi. Sasa Mwenyezi Mungu, hakuna amri kutoka juu, mimi nitakusamehe wala ubali, sijali yoyote. Hakuna atakayekuja, la yusalu amma yafal, hakuna atakayeweza kumuuliza mbona, kwa nini huyu amewaua watu hawa wote ukampeleka peponi? Pepo ni yake, moto ni wake. Huwezi. Ni rahma zake mwenyewe jalla jalalu. Tena angalia rahma zake kwenye kumuasi, anasema ya ibna adama law balaghat dhunubuka anana sama, lau madhambi yako yatajaa mpaka yafika huko mbinguni. Akasema thumma astaghfartani, alafu ukainua mikono ukaniomba nikusamehe, ghafartu laka wala ubali, takusamehe bila kujali. Alafu angalia tena akasema ya ibna adam innaka law ataitani biqurabi al-ardi khataya, lau wewe ukaja kwamba takriban umejaza ardhi mzima. Ndugu yangu, wewe hujajaza hata hapa Mkondeni, wacha ardhi mzima Amerika na Kanada na wapi, dunia mzima, ardhi mzima umejaza madhambi. Akwambia lau wewe ukajaza ardhi mzima madhambi, thumma laqaitani la tushriku bi shay'a, alafu umekuja umekutana na mimi hukunishirikisha na yoyote. Akasema la ataituka biqurabiha maghfira, nakuja nikusamehe mimi yote hayo, madhambi yako yote yajaze mbingu yote, yajae ardhi mzima, ukaja hunishirikishi na yoyote. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema nitakusamehe wala ubali. Kumaliza ya ahbabu fillah, insha Allah, visa viwili. Kuna moja rahma Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, huyo ataletwa mbele za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na amali za kichafu na machafu aliyofanya. Angalia rahma za Mwenyezi Mungu kwa wale wanaomuasi. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atamwambia, wewe mja wangu fulani, haya umeyafanya machafu, naam nimefanya, na haya umeyafanya, naam nimeyafanya, na siku fulani umefanya, nimefanya. Ataona mimi nimemalizika mimi, na moto uko hapo. Hasa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atamwambia, mimi duniani nimekustiri na leo nimekusamehe kwa rahma zangu, mpelekeni mja wangu peponi. Angalia rahma za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mtu anamuasi Mwenyezi Mungu, usikate tamaa ndugu yangu, bado Mwenyezi Mungu yakupenda. Rejea tu kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwingine waambiwa alikwenda akawaambia watoto wake wakati wa kufa, enyi watoto wangu, mimi ni mzazi sampuli gani? Wewe mzazi mzuri, ulikuwa mzuri. Akaambia msinichezee, sikufanya mazuri, nilikuwa mkorofi kwa Mwenyezi Mungu, nikifanya machafu mimi. Sasa akaambia la kunifanyia ni moja tu, nikifa munichome. Subhanallah. Alafu muchukue lile jivu nusu mulitie baharini na nusu nyingine mulirushe kwenye upepo, siku ya upepo mulirushe. Ameona maskini kwamba atahepa hivi, akamchoma. Alipokufa, nusu ya jivu akalitia kwenye bahari, nusu ya pili wakilitia kwenye rusha kwenye upepo. Hakujua kwamba bahari ni Mwenyezi Mungu na upepo wa Mwenyezi Mungu. Ukae upepo ukaamrishwa regesha, bahari na wewe toa. Mwenyezi Mungu akamregesha vile vile. Akamwambia, ewe mja wangu, nini alokupeleka kujifanya hivi? Akamwambia, ya Allah, nimeona kwamba nitahepa, nitakimbia hii adhabu yako.
Ambia kule kujua kwamba una Mola wako umemwogopa, kwa rahma zangu nimekusamehe, mpelekeni mja wangu peponi. Rahma zake jalla jalalu. Sasa muhimu tuwapendekeze watu kwa Mola Subhanahu wa Ta'ala, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Aya tuliyofasiri ni kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema, qul ya ibadiya alladhina asrafu ala anfusihim la taqnatu min rahmatillah, tusikate tamaa na rahma ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Inna Allaha yaghfiru dhunuba jamia, madhambi yako yakawa ni kiasi gani ndugu yangu, wewe rejea kwa Mwenyezi Mungu, bora usipatikane vile vile hali hiyo hiyo ukawa waenda kaburini na mzigo wako bila kutubia, na ilhali Mwenyezi Mungu akwambia hata kama zajaza mbingu nzima na ardhi nzima, inuka tu wewe usiku. Mtume sallallahu alaihi wasallam kumalizia alisema kwamba mtu akawa ametawadhi na akasimama akaswali rakaa mbili kumwomba Mwenyezi Mungu kumsamehe madhambi yake, na akawa ni mkweli, akajuta, akatiania kwamba sitorejelea tena machafu kama hayo, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala humsamehe, na kwa rahma zake anasema ulaika yubaddilu Allahu sayyiatihim hasanat, huchukua yale madhambi akubadilishie yawe ni mazuri. Yale madhambi uliyoona yatanipeleka motoni, ayabadilishe kwa rahma zake, ayafanye ni mazuri, yawe ni sababu ya kupeleka peponi kwa rahma zake jalla jalalu. La yusalu amma yafal, hakuna atakayekumwambia kwa nini, kwa sababu gani mtu alikuwa ni hivi na hivi. Rahma zake jalla jalalu. Kuna mtu amesilimu alasiri na alikufa ishai, wakati ya isha akasema ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan rasulullah, waman kana akhiru kalamihi la ilaha illa Allah dakhala aljanna. Hakusali, hakufunga, hakwenda haji. Mwenyezi Mungu ana uwezo kumtia peponi, pepo ni yake. Kuna yule sahaba aliyosilimu tu moja kwa moja akaenda kwenye vita, akaingia kwenye jihadi. Mtume sallallahu alaihi wasallam aita watu kwenye jihadi, hakufanya, hakufunga, kufanya chochote, akaenda akafa pale na akafa ni shahidi. Si swala wala somo wala sadaka, naam, zitakupeleka level yako peponi, lakini pepo ni kwa rahma za Mwenyezi Mungu. Na wale al-usat, wale wanaomuasi Mwenyezi Mungu, lazima tuwakumbushe kwamba wapendwa na Mwenyezi Mungu, bado una fursa, usende twaingia kwenye kaburi lako na mzigo, na ilhali mwenyewe akwambia mimi niko tayari nikusamehe. Tumwombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atufanye min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Rabbana anfa'na bima 'allamtana, rabbi 'allimna alladhi yanfa'una, rabbi zidna 'ilma. Allahumma ij'al jam'ana hadha jam'an marhuma wa tafarruqana min ba'dihi tafarruqan ma'suma, wa la taj'al fina wa la ma'ana shaqiyan wa la mahruma. La tad'a' lana dhanban illa ghafartahu, wa la hamman illa farajtahu, wa la daynan illa qadaytahu, wa la maridan illa shafaytahu. Allahumma ighfir lana dhunubana wastur 'uyubana wakshif kurubana warham mautana وعاف مبتلانا. اللهم اجعل هذا البلد آمنا مطمئنا وسائر بلاد المسلمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار، وأدخلنا الجنة مع الأبرار يا عزيز يا غفار يا أرحم الراحمين. بفضل سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين والحمد.